Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RomyJones pamoja na Diamond Platnumz. RomyJones bana, yeye pia hataki kubaki nyuma kwa sababu anaamua naye kusupport kazi za mdogo wake Nasibu Abdul Diamond Platnumz, kwa sababu anadai kwamba bila Mondi hawajui wangekuwa wapi. Bila Diamond Platnumz hawajui leo wangekuwa sehemu gani. Na hii ishatolea kauli na Mama Dangote na kusema kwamba huenda sisi tungekuwa tunauza mawese Kigoma, kwa sababu Diamond kapambana mpaka leo hii tumefikia hapa, tunajulikana, tuna majina, tuna nini. Kwa hiyo RomyJones ni mtu ambaye huwa anamappreciate sana mdogo wake, ni mtu ambaye huwa anamkubali sana na huwa anatamani siku zote aendelee kuishi, afanye maajabu na maajabu na maajabu zaidi. Sasa RomyJones bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya t-shirt ya 4. Tunafahamu usiku wa leo ndo rasmi kabisa EP ya Mwamba inaenda kutoka. EP ambayo imefanywa promotion ilituambia toka mwezi wa pili. Ilianza toka mwezi wa pili, akasema kwamba inatoka EP yake tarehe 4 mwezi wa 3, lakini ilipofika hakutoa. Akasogeza akasema tarehe 11, watu wakalalamika ni mbali vitu kama vile, lakini ndio siku imeshafika leo tarehe 10, na leo usiku saa 5 dakika 59 na sekunde 59 rasmi inaanza kuachiwa. Kwa hiyo saa 6 kamili ile itakuwa nje imeshatolewa na kwenye digital platform zote itakuwa inapatikana. Sasa RomyJones yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost hiyo t-shirt iliyoandikwa hashtag 4 ambayo ni first of all. Akaja kusema kwamba jamani, katika nchi hii ya Tanzania sijaona msanii kama Diamond Platnumz, lakini vile vile Afrika nzima sijaona kama Diamond Platnumz. Yaani anasema sijaona kama Diamond Afrika jamani, akaweka emoji ya huzuni, yani hajaona msanii wa kufanana naye. Huenda kwa sababu ya promotion ambayo kaifanya, huenda kwa sababu ya harakati ambazo anazifanya. Unajua Diamond anafanyaga kitu kwa ukubwa zaidi. Akiwa anafanya kitu basi anafanya kwa ukubwa zaidi. Kwa ndio maana RomyJones anasema kwamba kwa Afrika hajaona msanii kama Diamond Platnumz. Huyu hapa kaja kusema kwamba kaka J, nifanyie kampango basi na mimi nipate t-shirt jamani. Wanasema kama hivi Nigeria iko Afrika au? Wanasema kama hivi kuna mashabiki wa WCB humu ndani bado mnahangaika na kupata updates za WCB na wasanii wake, basi tufollow kwenye account yetu mjipatie taarifa za wasanii wenu. Wanasema kama usiforce tuyafate maamuzi yako. Kama unaona kwamba Afrika hakuna msanii kama Diamond ni wewe, lakini mimi naona Diamond hana chochote. Wanasema kama uzuri wa nchi yetu, kila mtu anayo haki ya kutoa maoni yake, kikubwa asivunje sheria ya nchi. Kwa hiyo hayo pia ni maoni yako RomyJones, na usitake wote tukubali hicho ambacho nakisema. Wasema nikajua mimi tu ndo sioni, kumbe tupo wengi. Haha. Haya bana RomyJones, tumeshakubali mdogo wako ni msanii mkubwa Afrika. Wasema kwamba ila suni wa Niger watakuja wafanyie kitu kibaya nyie mnaojifanya eti mna mziki kuliko wenyewe. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.